Kwa majina mimi naitwa John Kaiza na ni mkurugenzi wa uendeshaji wa kampuni inaitwa Briaco Limited ambao ni wazalishaji wa crisps za ndizi pamoja na viazi, na tunapatikana hapa Mbeya, na kampuni yetu ipo kwenye uendeshaji tangia 2020, lakini 2023 ndio tulihamia rasmi hapa Mbeya kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na wakulima pamoja na malighafi ambazo tunazitumia kwa ajili ya uzalishaji wa bidhaa zetu. Kikubwa ni kwamba tumeangalia ni kitu gani ambacho Watanzania wanakitumia kwa sana, kwa maana ya ukitembea hata kwenye stendi hizi kama Kabwe huku na wapi, utakuta kuna wamama wanatengeneza crisps za ndizi na za viazi. Lakini sasa sisi tukaona kwamba tuboreshe zaidi na tuje kitofauti, kwa maana ya kwamba tuzalishe bidhaa ambayo itakuwa na ladha ya tofauti, lakini pia bidhaa ambayo inaweza ikashindana kwenye masoko ya kimataifa. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye packaging yetu, namna ambavyo tumefungasha bidhaa zetu zipo kwenye namna ambayo zinaweza zikashindana kwenye masoko ya kimataifa na bidhaa ambazo zinatoka nje kwa ajili ya kuja kuuzwa hapa nchini. Kikubwa sisi ambacho tunaangalia wanaita post harvest loss, ile sijui kwa Kiswahili chake inakaaje, yani upotevu wa mazao baada ya kuvunwa. Ukienda vijijini huku ndani ndani, maeneo ya wilaya ya Rungwe, utagundua kwamba wale wakulima kuna muda mfano hizi ndizi mzuzu wanakosa wa kumuuzia, au mkulima anapolima anakuwa hana uhakika wa soko. Kwa hiyo sisi tukaona tuwape soko la uhakika, yaani wakulima wao wanajua kwamba akilima ndizi yake kuna mtu fulani ana uhakika wa kuja kununua, kuliko ile unakuta ndizi zimekomaa shambani, labda ana mikungu zaidi ya 10 imekomaa shambani, lakini sasa ikifika ile siku ya mnada ana uhakika gani kwamba akivuna ile mikungu 10 akifika pale mnadani ile mikungu itanunuliwa? Maana yake isiponunuliwa itaharibika au itabidi auze kwa bei ya hasara ili tu asirudi nayo nyumbani. Kwa hiyo sisi namna tunavyofanya shughuli zetu ni kwamba ndizi tunazifata moja kwa moja kwa mkulima pale nyumbani kwake. Hata sisi wenyewe mkurugenzi wetu pia ni mwanamke. Kwa hiyo mkurugenzi wetu pia ni mwanamke na ni kijana. Kwa hiyo tunashirikiana naye na kuhakikisha, yani tuseme tunashirikiana naye kuhakikisha kampuni inakuwa, na ndio maana tumesurvive mpaka hii leo. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye takwimu hizi za biashara ambazo huwa zinaanzishwa unakuta zaidi ya 90% au tuseme 99 hazitoboi mwaka au miaka miwili. Kwa hiyo sisi tunashukuru pia tuna kwamba kutokana na uongozi wa mkurugenzi wetu tumefika mpaka hapa tulipo leo. Tuna miaka 4 na tunatarajia kuendelea kusonga mbele, bidhaa yetu ivuke mipaka, lakini pia tuendelee kuwashika wakulima zaidi wawe na uhakika wa yale mazao ambayo wanayalima. Sisi kwenye faida tunaweza tukazungumzia kwenye upande wa ukuaji wa biashara yetu. Ukuaji wa biashara yetu kwa maana kwamba mwanzo tulikuwa na ile picha kubwa kwamba tunataka biashara yetu iwe na ni biashara ya namna gani, kwa maana ya kwamba tutengeneze bidhaa ambayo itakuwa tofauti sokoni, lakini pia iweze kushindana na bidhaa za kimataifa. Lakini hatukusubiri mpaka tufikie hiyo level, kwa maana ya kuwa labda na mashine na mifuko hii ya kisasa na nini. Tulianzia pale ambapo tulikuwa tunaweza. Kwa hiyo tukaagiza zile mashine ambazo tuliweza kwa wakati huo, na tukawa tunafunga kwenye vifungashio hivi vya wanavyofungia wajasiriamali wengi, kwa maana ya vile vifungashio ambavyo viko transparent, alafu tunaweka sticker. Lakini hiyo haikutufanya sisi turidhike na pale tulipo, kwa sababu picha kubwa ilikuwa ni kwamba tuwe na bidhaa ambayo inaweza ikashindana na masoko ya nje. Kwa hiyo taratibu tukaenda tukanunua packaging machine ambayo ina paki yenyewe, inapima ujazo yenyewe. Kwa hiyo hiyo ikaleta ufanisi kwenye shughuli zetu, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunatumia ile mizani ya jikoni, ile mizani midogo.
Kwa hiyo unakuta mnachukua mnashika na mkono mnaweka mle. Kwa hiyo hata ule usalama na wenyewe haukuwa kwa asilimia kubwa, tofauti na ambavyo sasa hivi sasa tuna mashine ya kisasa ambayo inapima uzito yenyewe, kwa maana una set gram kwamba ifunge gramu 40 au gramu 50 kulingana na unavyotaka, na pia na ule mfuko inaufunga yenyewe na kubana yenyewe. Kwa hiyo hata ile usalama wa chakula unakuwa ni mkubwa. Lakini pia kwenye masoko na penyewe tumeenda tunakuwa. Mwanzo tulikuwa na wateja wachache, lakini kwa sasa tunashindwa hata mpaka tunashindwa yani ku expand kwa sababu tumejikuta kwamba mzigo ambao tunazalisha na ambao unahitajika sokoni, unaohitajika ni mkubwa kuliko ambao uwezo tulionao wa uzalishaji. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo bidhaa yetu inakuwa inakosekana. Changamoto kubwa tuseme ni ile ile ya wajasiriamali wengi ambayo inakuwa ni mtaji wa kufanya upanuzi na uendeshaji. Hiyo ni changamoto kubwa, sababu ukiangalia ili mtu aweze kupata fedha kwa ajili ya kufanya uendeshaji mkubwa na utanuzi wa kampuni, unakuta unahitaji mkopo. Lakini sasa kwenye mkopo wajasiriamali wengi unakuta hatuna zile sifa za kukopesheka. Wanakuambia inabidi uwe na mali isiyohamishika. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unakuta vinaturudisha nyuma na kutufanya tushindwe kujitanua kwa maana ya kuongeza uzalishaji na pia kutanua soko zaidi. Kwa hiyo tunajikuta tunajikongoja taratibu taratibu. Lakini kama tungekuwa na rasilimali kwa maana ya fedha kwa ajili ya uendeshaji na kufanya utanuzi, basi huenda leo tungekuwa tumeisha sambaa nchi nzima na kuvuka mipaka ya Tanzania pia. Kwa sasa naweza nikasema kwamba bidhaa yetu haipatikani kila sehemu, kwa sababu yani bidhaa yetu kwa sasa ipo kwenye masoko lengwa. Yani unajua kwenye ujasiriamali ili ufanikiwe inabidi ujue soko lako hasa ni lipi. Kwa hiyo kwa sasa hivi bidhaa yetu imejikita zaidi kwenye lile soko lengwa, ambapo hatujapata ule uwezo wa kusema kwamba unaweza ukaipata mahali popote. Kwa hiyo kwa sasa hivi ipo tu kwenye soko lengwa ambalo huko ndo tunawapelekea bidhaa zetu. Na kwa hapa hii mikoa ya nyanda za juu kusini naweza nikasema bado hatujajikita sana. Kwa sasa hivi uzalishaji mkubwa unafanyika hapa, lakini bidhaa inakuwa inaenda Dar es Salaam kwa sababu wale wateja ambao tulianza nao Dar es Salaam bado wenyewe pia hatukidhi mahitaji yao. Kwa hiyo tunajikuta sasa tukisema tutanue soko, maana yake tutaendelea tena kuwakwaza wateja wengi zaidi, kwa sababu wale wachache waliopo bidhaa bado haiwatoshi. Wadau tunaofanya nao kazi wapo ambao wanatusupport kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano hii taasisi ya mradi wa Kilimo Tija kupitia hii USAID Feed the Future wanatusupport kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba biashara yetu inakuwa na kupiga hatua kutoka hapa tulipo na kusonga mbele zaidi. Na kuna wadau wengine kama SAGOT, TPSF, pia sisi ni members wa Tanzania Private Sector Foundation. Kwa hiyo tunakuwa kwa mfano kama mkurugenzi wetu yeye mara nyingi anakuwa based Dar es Salaam kwa sababu kule anakuwa anaweza kupata zile, yani kuhudhuria ile mikutano ambayo anaweza kunetwork na kuona ni fursa gani ambazo tunaweza tukakumbana nazo na tukazitumia. Kwa hiyo kwa sababu vitu vingi unakuta mikutano mikubwa mikubwa mingi inafanyika Dar es Salaam, kwa hiyo yeye yupo kule strategically kwa ajili ya kitu hicho, alafu sisi huku tunapambana kwa ajili ya uzalishaji na uendeshaji wa kampuni. Kama ambavyo nimesema kwamba mkurugenzi wetu sisi ni mwanamke, maana yake pia kwenye wafanyakazi tupo wafanyakazi 15 ambapo permanent ni 11 na wanne ni temporary. Lakini kati ya hao 15 wanaume ni watatu peke yake. Kwa hiyo maana yake kwamba wengine hawa 12 wote ni wanawake. Kwa hiyo Kwenye utendaji wetu wa kazi na nini, sisi pia tunaangalia ni namna gani tutawezesha pia wanawake na kutoa ajira kwa wanawake na kuwapa vipaumbele wanawake, kwa sababu kiuhalisia na katika maisha yetu ya kila siku ukimpa fursa mwanamke inakuwa ni kama umeipa fursa jamii yote ambayo inamzunguka. Kwa hiyo ukimuinua mwanamke mmoja unakuwa umeinua na jamii yake pia. Hiyo ndio asili ya sisi wa Afrika. Mpaka sasa hivi naweza kusema ukuaji ni mzuri, ukuaji ni mzuri kwa maana ya kwamba sasa tumetoka kwenye vile vifungashio vya kawaida. Sasa bidhaa zetu zote mbili zina vifungashio ambavyo vinaweza vikashindana kwenye bidhaa za kimataifa, kwa maana ya kwamba yani tunafunga bidhaa zetu kwenye viwango ambavyo unaweza ukaenda ukauza popote duniani. Lakini pia kikubwa sasa katika ukuaji tunataka sasa tuje na options tofauti pia, kwa maana ya kwamba tuwe na zile yani bidhaa ambazo zimefungwa kwenye ujazo tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba tutoke yani mteja awe na option ya kuchagua kama anataka huu mfuko mdogo au anataka mfuko mkubwa kabisa kwa ajili ya familia na nini. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vipo kwenye plan za yani kwenye mipango yetu ya vitu gani ambavyo tunataka kufanya. Lakini pia tunaangalia namna gani pia tutaboresha bidhaa yetu kwa kuwapa watu option tofauti. Kwa sasa hivi tunakaanga kwa kutumia mafuta, lakini tunataka pia tuwe na options za kukausha kwa wale watu ambao hawapendi mafuta mafuta na nini, wao pia wapate option yao. Kwa hiyo tunaangalia ni namna gani tutaboresha na tupate pia bidhaa wanaita ni kama bidhaa mbadala, kama by product zingine. Kwa mfano kama hizi ndizi, unaweza ukatengeneza unga ukapata unga wa ndizi, unaweza ukatengeneza biskuti, unaweza ukatengeneza mkate. Kwa hiyo hizo options zote tunaangalia na ni vitu ambavyo tunatarajia kwa siku za usoni. Kikubwa ili uweze kusurvive muda mrefu ni kujua kuanzia mwanzo kwamba pale unapoanzisha biashara unataka hiyo biashara yako ifike wapi, umeona? Na je, ni biashara ya kwako mwenyewe au ni biashara ya vizazi vijavyo? Kwa sababu biashara nyingi au wajasiriamali wengi huwa ni wabinafsi wa Kitanzania, yani sisi Watanzania wengi huwa ni wabinafsi. Unakuta mtu anaanzisha biashara anataka ifanye yeye mwenyewe, hafikirii kwamba hii biashara inaweza ikaja ikawa ya vizazi vijavyo. Yani anzisha biashara ukitengeneza kwamba huu utakuwa ni msingi wa vizazi vijavyo, na hiyo utaiweza kwa kuwa na ile picha kubwa kwamba biashara yangu nataka iweje na ishindane na kina nani. Ndio maana ukiangalia makampuni makubwa hata hawa wenye asili ya Kiarabu walioko hapa Tanzania wameenda wakirithishana kutoka vizazi na vizazi na vizazi. Kwa nini sisi wa Tanzania hatuna biashara za namna hiyo? Kwa hiyo sisi wakati tunaanzisha tuliona kwamba hii kampuni tunataka iwe ni kampuni ambayo itakuja iendelezwe na watoto wetu pia na watoto wao. Kwa hiyo hata kama itatokea labda mnasimama baada ya muda, lakini labda mmekutana na changamoto, mmesimama uzalishaji, lakini hiyo haimaanishi kwamba eti mwanze kukimbilia tena kuangalia fursa nyingine kwamba ngoja nijaribu biashara hii, ngoja nijaribu biashara hii. Sisi tumestick kwenye plani yetu kwamba hiki ndo tumeona ambacho tunataka kukifanyia kazi na ni biashara ambayo tunataka kuifanya. Kwa hiyo kadri siku zinavyoenda tunakuwa tunawaza ni namna gani tutaboresha biashara hii hii na sio kuhamahama kwenda kwenye fursa zingine ambazo zinaonekana zina hela kwa wakati huo. Maana biashara zingine mtu unaweza ukawa upo kwenye biashara hii, baadaye ukasikia biashara fulani ina hela, ukatoa hela huku ukakimbiza kule, alafu unafika kule unakuta tena umechoma hela. Kama hizi biashara za kwenye Excel unaambiwa sijui kilimo cha matikiti kinalipa, unakimbilia kwenye matikiti, unakutana na changamoto huko, unakuta hata ile hela ndogo ambayo ungeiendeleza huku inakuwa imepotea. Utofauti wetu sisi na makampuni mengine au tuseme wajasiriamali wengine wadogo ni kwamba sisi tumekutana watu ambao tuna taaluma tofauti. Kwa mfano mkurugenzi wetu Kabla hatujaanzisha kampuni au kabla hajajikita huku kwenye kampuni kwa 100%, yeye kitaaluma ni mhasibu. Ni mhasibu kitaaluma na amefanyia kazi. Yaani sio kwamba amesoma tu chuo akamaliza akaanzisha biashara, amefanyia kazi yani practically miaka kadhaa. Lakini pia mkurugenzi wa usimamizi yeye pia ni mtu wa masoko, amesomea na anafanyia kazi kabisa tena kwenye makampuni ya kimataifa. Lakini hata mimi binafsi pia taaluma yangu ni mambo ya mawasiliano ya umma. Kwa hiyo ni elimu ambayo nimesomea chuo na nimeifanyia kazi kwenye kampuni za kimataifa kabisa ambazo ziko hapa nchini. Kwa hiyo utofauti wetu sasa ambao unatutofautisha sisi na wajasiriamali wengine ni kwamba tuna ule uzoefu pamoja pia na kukutana watu wenye maarifa tofauti tofauti, yani wenye background tofauti tofauti. Kwa hiyo tukichanganya tunajikuta kwamba tunatengeneza kitu ambacho ni bora na ambacho kinaweza kikashindana na bidhaa za kimataifa na kampuni ikaendelea kukua. Ushauri wangu kwa vijana, kina mama na watu wote kwa ujumla, hususan labda tuseme kwa watu ambao wanamaliza vyuo, ambao wengi unakuta mtu akiwa kule chuo anakuwa na ile mentality kwamba akimaliza ataenda kuajiriwa na serikali na nini na nini. Lakini sasa ukiangalia kozi ambazo wanafundishwa vyuoni, kwa mfano kama sisi taaluma ambayo nilisomea mimi ya afisa mahusiano na mawasiliano. Sasa unajiuliza labda tumegraduate watu 600 kwenye chuo kimoja, na hapa Tanzania kuna vyuo vingi. Sasa na kwenye makampuni mengi unakuta afisa mahusiano au na mawasiliano ni mmoja tu anahitajika. Hawa wengine watafanya kazi gani? Kwa hiyo wale watu ambao wako vyuoni na hata ambao wako mtaani muda mrefu, kuna watu ambao tulimaliza nao sisi hawajapata, hawakufanikiwa kuajiriwa mpaka leo. Waangalie na wasisubiri serikali kuajiri, waangalie ni namna gani wanaweza wakatumia ile elimu walioipata katika kufanya mambo yao, kwa maana ya kuanzisha biashara. Sio lazima kila mtu awe mfanya biashara. Kwenye biashara kwa mfano kama sisi, mnyororo wa thamani wa bidhaa yetu ni mkubwa. Kuna kuanzia mashambani, kuna usafirishaji, kuna kwa maana yani kuna kulima, kuna kusafirisha, kuna kuzalisha na kuna kuuza. Kwa hiyo vyote hivi ni muunganiko, unaweza ukawa ni muunganiko wa taaluma tofauti tofauti. Kwa hiyo chochote kile ambacho mtu umekisoma, inatakiwa uangalie ni namna gani unaweza ukakifanya kikupatie fedha. Kwa mfano unaweza ukawa labda umesomea mambo ya graphic design na nini. Hii mifuko sisi sio kwamba tumejidesignia wenyewe na tumetengeneza wenyewe. Maana yake huyu ni mtu ambaye amesomea graphic design akaona kwamba hiyo ni kazi ambayo anaweza akaifanya kwa kujiajiri, basi anakuwa anawadesignia wajasiriamali bidhaa zao, yani vifungashio na logo na kila kitu. Hivyo vyote ni katika kujitengenezea ajira na kuangalia ni namna gani mtu anaweza akapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vijana na kina mama na kina nani, waanzie pale pale walipo, wasisubiri labda kupata fedha kubwa au mkopo mkubwa ndio waanze biashara. Sisi wenyewe hatukuanzia kwenye hii mifuko, tulianzia kwenye mifuko ya nailoni, tunafuata Kariakoo, tunaenda stationery, tuna print sticker, tunabandika, tunapeleka sokoni. Kwa hiyo kikubwa tu uwe na malengo kwamba unataka biashara yako iwe ya namna gani, na uanzie hapo hapo ambapo unaweza kuanza. Mawasiliano yetu kwa ajili ya kutufikia, kwa ajili ya ushauri na nini, lakini sio uje kuomba ushauri wa kuzalisha bidhaa kama ya kwetu. Maana wajasiriamali wengine wengi unakuta ni mjasiriamali afu huyo huyo ni mwalimu wa bidhaa anayozalisha. Sasa unajiuliza, hivi huyu amewahi kwenda kwenye haya makampuni makubwa akaenda pale wakamwambia hivi ndivyo ambavyo tunazalisha bidhaa yetu? Kwa hiyo tunaweza tukatoa ushauri kwa namna gani ambavyo unaweza ukaboresha biashara yako kutoka hapo ulipo na kusonga mbele.
Lakini pia tukafanya biashara. Inawezekana upo eneo ambalo bidhaa yetu inaweza ikawa inatembea kwa kasi. Sisi ukiwasiliana na sisi tutajua. Kwa hiyo ili kutupata unaweza ukatucheki kupitia namba ya 0719 827732, 0719827732 unatupata. Kampuni inaitwa Briaco Limited na bidhaa zetu ni Mr. B Potato Chips pamoja na Mr. B Plantain Crisps.